Hello dears, kwa jina naitwa Shali na mimi naishi Switzerland. Ni mama wa watoto watatu na kukaribisha wewe ambaye ni mgeni kwenye akaunti yangu. Karibu sana. Nimekuwa nikizungumza baadhi ya vitu tofauti tofauti kuhusiana na Switzerland, lakini leo nimeona labda nizungumzie kitu fulani ambacho kwa mimi nakifanya. Huenda kuna vitu vingine nafanya vinaweza vika kuinspire wewe. So kuna baadhi ya vitu ambavyo nafanya kama ni hobby tu, ambavyo nimeona kwamba vinanisaidia kwa wakati huu nikiwa naishi huku, hasa kwa kipindi kile ambacho unajua muda mwingine unakaa unawaza, unakuwa kama vile unamisi nyumbani muda wote, unatamani uwe na watu wa nyumbani. Yani kwa sisi, kwa mimi hasa nikikaa nikiwaza, sasa hivi ningekuwa na mama yangu, sasa hivi ningekuwa na ndugu zangu karibu, lakini najua ndugu zangu ni ile familia yangu nilioijenga kwa sasa hivi hapa nilipo. Maana najua kwenda kuwafuata ndugu zangu waliko itanigharimu nisafiri, lakini badala ya kukaa kuwaza nifanyaje au ndugu zangu nini wanawapigia simu mara kwa mara, kwa sababu sio muda wote ambao watakuwa tayari tu tunapiga simu tu. So kuna vitu ambavyo huwaga navifanya ikiwemo bustani, ikiwemo kushona, ikiwemo kupika, ikiwemo yani ni vitu tofauti tofauti ambavyo huwa vinanisaidia. Na mfano bustani huwaga naita ni sehemu moja ya therapy. Therapy kwa kipindi ambacho unakuwa depressed, unatamani ukutane na mtu fulani wa nyumbani, mzungumze hata Kiswahili, mshare baadhi ya vitu, mcheke. So leo nitawaonyesha bustani kwangu kulivyo, japo baadhi ya vitu bado havijaota, ndo mwanzo wa mwezi wa 4 huu jua linaanza kuwaka kama hivi, jua ni nzuri. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kuota ambavyo tumevipanda, actually tumevipanda kwa mwanzoni wa mwaka huu na mwishoni, vingine vimetupanda mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo nitaanza na kitu cha kwanza. Njoo nami. Mmea wangu wa kwanza ni apple. Nina ma apples matatu. Huu hapa kwanza, wa pili, wa tatu. Nimetengeneza greenhouse. Humo kwenye greenhouse nimeweka baadhi ya mimea ambayo nimeweka ili isipate baridi, kwa sababu bado kuna baridi. Na baadhi ya mimea, maana usiku bado kuna baridi ambayo ni -2. Kwa hiyo ukiacha nje inakufa. Hapa kuna salad. Alafu hapa nimepanda tango zile za kuweka kwenye chupa. Nimepanda nyanya. Hapa nimepanda saladi zingine, majani ya maboga, kohlrabi. Majani ya maboga yanaanza kuota, unaona hii moja. Alafu kuna mahindi, kuna maboga mengine haya hapa ya kawaida yanaota. Kwa hiyo humu ni kwa ajili tu ya mboga mboga ambazo bado muda wake wa kuzipanda nje. Na nyanya zitabaki humu kwa sababu huko nje zikikaa kunakuwa na mvua nyingi zinaharibika, kwa hiyo tutaziacha humu. Wakati huo huko kwingine nyeshe na mti mwingine na miti mingine mitatu ya apple, kwa ujumla na miti sita midogo na mikubwa. Hapa nimepanda mboga ya Chinese na ndio imeanza kuota. Kiona hiyo hapa inatokezea. Panda maharage, nimepanda figiri. Figiri hapa inatoka sasa hivi. Pia nimepanda vitunguu ambavyo vitatoka mwezi wa 6. Japo hivi tumepanda mwaka jana mwezi wa 10, kwa hiyo sasa hivi ni muda ambako kuna joto kidogo, ndio maana vinaanza kukua kwa kasi. Nyumba tuna miti ya pears ambayo nayo inatoa maua sasa hivi, kwa hiyo mwezi wa 7 wa 6 matunda tutaanza kuyala. Wakati huo huwa natengeneza mwenyewe, kwa hiyo natupa humo baadhi ya vitu ambavyo sio vyakula vilivyopikwa na mwagia humo. Baada ya mwaka mmoja unakuwa ni udongo kwa ajili ya kupandia maua Kwa kweli sio kwamba nimepanda tu mboga mboga, pia nina maua ambayo nayo yanaanza kutoka sasa hivi, japo bado kuna baridi. Sio yote yalotoka, ni machache tu, machache yaliyo. Pia baadhi ya viungo vimetoka, mfano hivi vya parsley, hivi natumiaga mara nyingi kwa kupikia, vingine ndo vinaanza kujitokeza, ambazo ni viungo vinavyoitwa dill. Pia kuna baadhi ya maua. So mwezi wa 5 utakuwa very beautiful. Pia nilisafiri na mua kutoka home, na huwa hapa sasa hivi uko unakuwa, baadaye nitautoa na upeleka kwenye greenhouse kwa sababu huko nje bado kuna baridi, kwa sasa hivi hauwezi ukakua, utaharibika. So nataka nionyeshe kipindi changu cha mavuno na tuone mwanzo wa vitu vyote vinapoanza, vinaonekanaje, panakuwaje. Kwa kweli ikifika ile mwezi wa tano, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane mpaka wa tisa, joto linakuwaga ni zuri, alafu linakuwa kuna kuwepo na mvua mvua, kwa hiyo vitu vyote waga vinakuwa bila wasiwasi yoyote. Kama ni maua yanakuwaga pia ni mazuri sana. Na vile vitu vyote ambavyo nimevipanda bustanini navyo huwaga vinakuwa, mfano kama hivi hizi bilinganya ambazo yani inakuwa kama vile natoka sokoni shambani kwangu mwenyewe. Alafu kuna baadhi ya matunda kwa sababu nina miti zaidi ya saba, na miti saba actually, na miti zaidi ya saba ya matunda. Kwa hiyo mahindi kama hivyo yanakuwaga yako hivi. Kwa hiyo mahindi choma nakuwa nayapata nikiwa hapa nyumbani mwenyewe. Alafu kuna maharagwe, unajua maharagwe mabichi huko hakuna, kwa hiyo huwaga na enjoy sana. Alafu kuna maharage fulani, haya ni haya maharage mabichi ambayo unaweza ukayala, tunaita maharage matete, maharage mateta ambayo nayo huwa napanda mwenyewe, na haya hayachukui muda mrefu kukua. Tena uzuri unaweza ukaya freeze ukala hata mwakani. Kwa hiyo ya inakuwaga tu ni enjoyment kwa mwaka mzima, japo kuanza kupandikiza na pandikizaga hivi mwezi wa 4 ndo vinaanza kupandwa. Mfano hizi beetroots ukipandikiza mwezi wa 4, mwezi wa tano, mwezi wa 6 zinakuwa tayari, wa sita au wa saba. Alafu kuna unaweza kuandaa, unajua hivi vyakula vyote unaweza kuandalia vyakula tofauti. Mfano hapo ni vitu vyote kutoka bustanini kwangu. Salad hiyo. Maharage haya ni maharage yale ya kutambaa ambayo hayahitaji sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukalichomeka maharage mawili matatu sehemu fulani, basi ukayaachia yapande, na yakiendelea kupanda yanakuwa vizuri kabisa. Na hata hivyo unakuta hata watoto wenyewe wanapenda kuyamenya.
Willst du grillen?
Mume wangu mwenyewe huwa anapenda.
Wir haben sowieso
Yaani ni therapy nzuri sana ambayo huhitaji hata kusema wewe unalialia wakati wowote, mnakaa pamoja na familia yako mnafanya vitu fulani. Yaani kama ka game fulani hivi ambako yani ni kazuri sana. Maharage ni matamu. Na kila mmoja anafahamu jinsi maharage mabichi yalivyo matamu. Acha kabisa. Kwa upande wa maboga na maboga lishe yale huwaga na nani, kwa sababu mwaka jana niliweza kuvuna maboga karibia 11 kama sikosei, kwa mche mmoja wa boga. Kwa hiyo mmea mmoja ulinipa maboga zaidi ya 11 ambayo kwa mimi yanatosha kabisa kula na familia yangu kwa hicho kipindi. Yani yanatosha kabisa. Na uzuri kwamba ukipanda boga mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa ngapi unakuwaga unavuna tu. Na funny thing ni kwamba maboga yanatambaa. Kwa sasa na sisi maboga yetu yalitambaa mpaka yakaenda kwa jirani. Kabidi tuyachukue maboga yetu kwa upande wa jirani. Na haya ndio maboga yangu ambayo nilikuwa nimeyavuna kwa mwaka jana. Nataka tu nikupe experience ya hobby yangu ambayo naifanya. Licha ya maboga pia nina zukini. Na zukini na napandaga kila mwaka toka nimeanza kufanya nani ya bustani, hobby ya bustani. Kwa huwaga nakuaga na zukini. Nakumbuka mwaka jana Sijapata kwenda kununua zukini nani sokoni, yani kuanzia mwezi wa 6 ule nilipoanza kuzivuna mpaka ule mwezi wa 9 mwishoni sijaenda kununua. Na kilo ya zukini ilikuwa almost ilikuwa ni dola 12. So unaweza uka save baadhi ya vipesa ukiamua kuwa na bustani, baadhi ya vipesa una save. Nyanya nilikuwa nazo ambazo sio lazima uwe na sehemu, unaweza ukawa nazo kwenye kopo ukapanda sehemu pazuri kabisa na zikaota bila shida yoyote, zikakua bila shida yoyote, ukawa unakula na watoto wako. Viungo mfano hivyo viungo vya basil navyo vinakuwa vizuri, havisumbui. Mwaka jana nilipata hata bahati ya kuwa na nani na viazi vitamu, yani nilienjoy sana, nilienjoy mno. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimeongeza kidogo bustani yangu, nimeikuza kidogo, so I hope nitaweza kuvuna vitu vingi kuzidi mwaka jana. Mboga za Chinese napanda kila mara, mnafu, mchicha, yani kitu kilichokuwa kimekataa ni ngogwe tu ambazo natamani kuzipanda safari hii. Na hivi ndivyo mapeazi yangu huwaga yanakuwa.